Shukran Nura Muhammad kwa taarifa hiyo. Na sasa tukirejea hapa jijini Dar es Salaam, viongozi wa dini nchini wametakiwa kutumia vitabu vya dini zao kwa kutoa elimu inayolenga kupinga matendo yenye uvunjifu wa maadili kama ambavyo vitabu hivyo vimekuwa vikieleza. Zaidi huyu hapa ni Rajab Chwaya.
متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Hii ni Quran tukufu, mmoja kati ya vitabu vya Mwenyezi Mungu alivyovileta hapa duniani kwa lengo la kuwakumbusha waja wake kumcha Mungu, lakini kuwafundisha uwepo wa kuwa na maadili mema kwa watu wote. Dunia sasa inapoelekea, kumekuwepo na hali ya uvunjifu mkubwa wa maadili, jambo ambalo halimpendezi Mwenyezi Mungu, kwani kufanya matendo maovu kuna athiri kizazi cha sasa na cha baadaye. Akiwa katika hafla ya kukabidhi zawadi ya nyumba kwa mshindi wa kitaifa wa mashindano ya Quran kwa mwaka 2022, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Dr. Suleiman Jafo akaihasa jamii kulinda maadili.
Dunia sasa hivi bila kukazia swala zima la ajenda ya maadili kwa watoto wetu waliokuwa sasa, ni jambo litakuwa ni changamoto kubwa sana. Na hii nyinyi viongozi wetu mmetuambia, vitabu vya dini vimesema wazi.
Qur'ani ikikaa ndani ya moyo inakuwa na faida kubwa sana, tabia nzuri na maadili mema. Na haya tumeyaona kwa uzoefu tuliokuwa nao. Tuna miaka 31 sasa hivi tukiwa katika kazi hii.
Sheikh Walidi Alhad Kawambwa ni kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, akiwa miongoni mwa waliohudhuria katika hafla hiyo. Hapa anaeleza umuhimu wa kitabu cha Quran katika maisha ya kila siku ya mwanadamu, kauli ambayo imeungwa mkono na mshindi wa mashindano ya Quran kwa mwaka 2022 Abdul Malik Ramadhan.
Qur'ani ikikosekana na kuwekwa sehemu yake, ndo dunia kama tunavyoiona.
Imekuwa zawadi kubwa, lakini pia natoa wito kwa vijana wajitahidi, wasikate, wasivunjike tamaa.
Naam, shukran Rajab kwa taarifa hiyo. Serikali imewataka wafanyabiashara na wazalishaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani kuhakikisha wanazingatia viwango vinavyokubalika katika uzalishaji wao ili waweze kukidhi mahitaji ya soko letu na la eneo huru la biashara.